Au huenda ni mahusiano ya uchumba. Wengine wapo kwenye mahusiano ya kawaida, wanazidi kupoteza thamani na kuwa watu simple kwenye maisha yao. Hizi ni ishara, usipozigundua, ukazitambua, ukazielewa, ukazifanyia kazi, kila siku ya Mungu utakuwa ni mhanga wa swala la mapenzi. Kitu cha kwanza, unatumia pesa kwake hata kama yeye hajawa committed kwako. Leo kuna watu walikuwa kwenye ndoa wameachana, au walikuwa kwenye uchumba, mchumba ameamua kukukimbia, lakini bado unamhonga. Akikuomba kitu upo active kumsaidia na kutoa, lakini inapokuja swala la future na hatima yenu kwenye mahusiano ya kupata ndoa, hayuko tayari. Kwa nini unapoteza pesa yako na muda wako na nguvu yako? Acha hiyo biashara, ni haramu na unapoteza mwelekeo hapa duniani. Lakini cha pili, unaomba msamaha hata kama hujakosea. Wewe ni wa kwanza kuomba msamaha kila wakati na haujakosea. Unapoteza thamani yako na nguvu yako